Maji ya kuoga chapu.
Wakaja kuoga?
Eh.
KG on the beat.
Wewe shida nini?
Ngoja sasa, ngoja sikiliza sasa.
Wewe nini tunachomeka?
Ngoja sasa na wewe, ngoja tuongee.
Tuongee.
Umerudi mchana huu. Sawa? Hata dakika 10 hujamaliza ndani unaondoka. Unaondoka unaenda wapi?
Naenda kutafuta hela. Kwani vipi? Una 20,000 hapo nipe nisiondoke. Eh? Una 20,000 unipe hapa nisiondoke?
Ah, sasa mke wangu, hai mambo hela si inatafutwa lakini. Hela si inatafutwa.
Ndio naenda kutafuta sasa. Kumbe unajua kama hela inatafutwa. Nika hapa mimi nafanya nini? Una hela wewe hapo ulipo. Na hapa nafanya nini wewe humu ndani? Una hela wewe? Hela zenyewe una wewe vipi?
Mke wangu naomba uwe na heshima. Na kuomba uwe na heshima tafadhali. Toka tumeanza kuishi sijawahi kukosea heshima hata siku moja. Na haya mambo kama yamekuja kwa sababu nimefukuzwa kazi, naomba tuheshimiane. Haya ni maisha tu. Sawa?
Baba, maisha mazuri alikuwa zamani, sio sasa hivi.
Hizo kwa
Kipindi hicho una kazi, sasa hivi una kazi. Hapo ulipo upo upo tu sasa hivi kama kopo tu kwangu. Una nini wewe? Yaani kwangu si lolote si chochote. Yaani wewe upo upo tu.
mke wangu unasemaje?
Ndio nimesema kwa nimemsikiaje?
Mke wangu naomba tuheshimiane. Uko unakofika ni mbali mke wangu.
Ni kuheshimu kwa lipi bwana? Eh? Hem niache mimi nikatafute hela.
We mwanamke, nakuomba usije ukanifanya nifanye kitu ambacho dunia nzima itanishangaa. Sitaki.
Hata 2,000 hapo huna. Afu naambia mke wangu nenda wapi? Nisiondoke mimi kwa sababu naondoka vizuri baba nakipeleka upo. Ha. Enda kwa wanaume wenzio unajua kutunza, wewe upo upo tu ndugu yangu. Kaa hapo usubirie chakula nikukuletea ule, tuliza nani yako hizo.
We mwanamke, msalie mtume mwanamke. Naweza nikafanya kitu naomba tuheshimiane kwenye maisha yangu.
Wewe msikie nikwambie, heshima hapa. Heshima pesa baba. Nikuheshimu una nini? Eh? Nikuheshimu una nini wewe? Heshima pesa ndugu yangu. Oh? Mke wangu wewe. Yaani si kitu si chochote kwangu mimi. Upo.
Unaniambia mimi hivyo, si ndio?
Eh.
Nimekwambia urudi ndani wewe.
Nimekwambia urudi ndani kama wewe unaona nifuate. Nifuate uone.
Mke wangu. Mke wangu lakini unajua tulikotoka sisi, unajua tulikotoka.
Tangu ndo kabisa ni kuona kwenda nikakosa hela, samahani. Kaa hapo nyumbani nikuletee chakula maana sasa hivi nakulisha mwanzo mwisho. Kaa hapo. Kaa upumzike.
Ah! Ah! Kweli. Kweli maskini akipata matako ulia mbwata. Hii ndo matako ulia mbwata hii. Yaani mwanamke unanidharau mimi leo, unanidhalilisha mimi leo. Unaenda wapi sasa? Unaenda wapi huko sasa? Sasa si uje. Lakini haya ni maisha tu. Haya ni maisha mke wangu. Haya ni maisha.
Sambaza kwa makini huko.
Sawa.
Alijajaa huko.
Bado bado.
Angalia vizuri huko. Unajua unatoka machimbo baba. Pista moja sio kitoto.
Oya.
Angalia kuna mawe huko.
Mawe hamna babu wewe. Mbona gubu babu maneno kibao?
Unaenda kwa rais huko.
Nimeshakwambia hivi, siwezi kubariki hayo mahusiano yako ya kijinga. Umenielewa wewe? Tena unikome kabisa masuala kuniambia dada nishauri, sitaki. Una kazi ya kutembea na wanaume wasiokuwa na hela, wakati wanaume wenye hela wamejaa kibao duniani hapa. We mpuzi nini wewe? Kuharibia na mudi tu saa hizi. Haya, mwingine huyu hapo kafika. Kiswaswadu huyu. Jua kali, mtuliage majumbani mwenu.
Samahani dada yangu, kuna shida, naomba unisaidie kama utojali.
Una shida gani na una miguu na mikono?
Dada, kuna sehemu nilikuwa nahitaji kwenda, kwa hiyo nilikuwa naomba uniazime 5,000 tu kama nauli.
Wewe 5,000 unayo?
Hapana, ndio nimekuja kukuomba wewe dada yangu.
Hivi nyinyi mna matatizo gani? Ina maana wewe unashindwa kuutumia uzuri wako ulionao kuuza hata uji barabarani ukapata hiyo 5,000. Mnafikiria hela ni rahisi eh? Eh? Wewe kutwa na kuona barabarani unahangaika tu na mabodaboda. Au mabodaboda wanashindwa kupa 5,000. Wewe kazi yako ni kuomba tu, kuomba tu. Tafuta biashara ufanye. Sio mna kazi ya kuombaomba hela tu. Huyu mwenzio naye katoka kunipigia simu, aliniambia, "Oh dada, mimi sijui nimegombana na mume wangu, naomba unishauri." He? Kwa nini mnahangaika bila kuwa na akili kwenye vichwa vyenu? Tumieni akili, pesa sio rahisi. Upo. Mnahangaika, mnateke, vipi? Toka nini? Unanichelewesha mimi. 5,000 uliweka wewe, babako anayo. Sio kutafuta hela huko na kazi ya kuombaomba hela, mnafikiri kutafuta hela kazi ndogo eh?
Mke wangu. Mke wangu.
Babu usinisumbue, unataka nini?
Niweke maji ya kuoga mimi nioge nitoke bwana. Maji ya kuoga chapu.
Maji ya kuoga?
Kwa mke wangu.
Mkeo!
Ndio unanimwagia mimi maji mke wangu.
Ndio nishakumwagia, unasemaje sasa?
Wewe unanimwagia mimi maji kweli?
Ndio nishakumwagia, unasemaje sasa? Kama wewe kweli mwanaume unajikubali unaenda jando umekamilika kabisa. Hem, fanya kwa kitu nikiona. Fanya. Wewe si mwanaume alijali wewe. Fanya kwa kitu kwangu wewe. Fanya kama umekamilika. Unatishia nyao mimi mtu mzima. Unakichaa wewe.
Mke hayo maneno unaniambia mimi kweli?
Ha? Eti mume wangu, unajiita mume, wewe unajiita mume kwangu wewe. Wewe mume wangu, wewe hauna tofauti yoyote na Ashura Kiuno. Una eti mume wangu. Wewe koma kabisa, mimi sio mkeo. Upo katika mume nete utatoka, yaani katika ume za watu na wewe utajiita mwanaume utatoka. Wewe ni mwanaume wewe.
Kwa
Mwanaume anakustiri tu.
Unanistiri mimi leo, si ndio?
Nakustiri. Maana ndo ninayekulisha humu ndani. Utajiita mwanaume. Yaani wewe wanaume ulishaenzi hizo ulivyoacha kazi, sio sasa hivi. Utajiita mwanaume wewe. Hata 200 hapo una mfukoni eti mwanaume. Wanaume wenzao wajui. Wanaume wenzao nikitoka huko na nikirudi hapa na 50,000, 20,000. Wao ndo wanaume, sio wewe hata 2,000 una. Na vipi wewe babu? Ha? Kaoge uko na kogaga.
Nakuomba mke wangu tafadhali, sitaki kufanya kitu ambacho sio cha kibinadamu kwako tafadhali. Naomba tuheshimiane. Nitakuvuruga, nitakuja nikutufue tufue.
Jaribu.
Nitakuja nikupasue pasue komo hilo.
Jaribu kama umekamilika, jaribu. Wewe silijali wewe. Jaribu. Unachukulia poa eh? Ha? Yaani unaona unaniweza mwanangu, mimi wewe uniwezi.
Aha.
Eh?
Wewe.
Wewe una nini wewe Mwajuma tu?
Eh?
Wewe Mwajuma tu kwangu mume, katika mume naye mume. Yaani katika mume naye utatoka naye utatoka katika fungu la mume mkwenda huko.
Kwa sababu nimefukuzwa kazi, kwa sababu sina pesa, kwa sababu naishi maisha magumu, ndo yaani ndo mke wangu unafanya hivi kweli? Kau binadamu kidogo mke wangu una mke wangu una tau binadamu una.
Jamani usinipigie makelele huko nikija. Sitaki kelele zako hapo.
Umaskini. Maskini. Umaskini. Umaskini. Umaskini, umaskini jamani. Ah.
Nimezunguka mpaka nimechoka, naona hapa ndo nitapata msaada. Kama utojali naomba unisaidie 40,000 tu.
40,000. Una shida na 40,000?
Ndio.
Shoga yangu, kwa uzuri ulionao wewe wakosa 40,000.
Naipata wapi rafiki yangu? Sina hata kazi nayoifanya. Na kazi gani rafiki yangu? Naipata wapi mimi hiyo hela?
Yaani wewe ni piskali alafu unakosa 40,000. Mimi cha kukusaidia, yaani mimi cha kukusaidia nisema nimekusaidia sana. Kuna namba ya mtu. Nakupa unapata 40,000 ni kilo safi. Yaani hata sasa hivi unapata.
Sijaelewa hapo, yani namba ya nani?
Wewe unataka 40,000 au hutaki?
Sawa, ndio hiyo hela naitaka. Ila yani nataka nijue hapo, yani hiyo namba unipa ni ya nani, yani sijakuelewa hapo.
Ukiwa una shida utanifuata. Utaniambia na shida na ile namba. Sawa mama?
Yaani mimi niuze mtu wangu kisa 40,000 rafiki yangu kweli? Ah, mimi siwezi.
Haya, kama uwezi, ukiwa na shida utanifuata. Utaniambia mama na shida na ile namba, nitakupa. Mimi nitakupa kilo safi.
Ah, sawa.
Sawa mama. Mjini mipango. Kwa heri.
Sasa wanangu, kama mnavyojua hizi kazi lazima utumie nguvu. Hii inaitwa kausha damu. Una nini?
Kausha damu.
Kausha damu, mchanga ni kausha damu babu. Unaona kisima hiki?
Naam.
Wote umetokea hapa. Unaona ngoma hii? Imetokea wapi?
Tokea.
Hapa, hapo kiingia babu humu. Au nikuonyeshe?
Acha bwana.
Humu. Kwa hiyo hii kausha damu. Kwa unaona hii hapa? Hii inaitwa blister.
Blister.
Nini?
Blister.
Blister.
Blister. Hii babu inajaza yote tunabeba. Sio ile ndogo niliyoibeba. Hii ndo ngoma yenyewe sasa. Kilo 80.
Kilo 80.
Kilo Ile niliyobeba kilo 60.
80.
Hii 80. Kwa hiyo natakiwa umekula Sipendi wanawake sana, mmelegea sana.
Umeshiba.
Oya sikia. Hapo kinachohitajika ngoma hii ikimalizika, tunafuata ile pale. Unaiona ile pale?
Sawa sawa.
Ile inaitwa afe mtu afe kipa. Mpaka tumalize.
Sawa sawa.
Gari zipo tatu. Kila gari moja shilingi 40,000. We 40, mimi si wanyimi 40 40 40.
Sawa sawa.
Na kesho kuja kutoa mchanga mwingine, tunaweka rodi au sio? Simuona rodi kama hiyo pangiliwa mchanga wote ule. Tunaongeza zaidi sasa.
Tashukuru sana kaka.
Kwa hiyo tunaondoka na gari na gari mchanga wote
Tashukuru mno.
Hapa tunaondoka na kiroba kingine kimoja moja kwenda kutua kule.
ule.
Sasa.
Nikajua labda tunapumzika kidogo.
Hamna kupumzika hiyo. Hiyo hamna kupumzika.
Wewe mwana, wewe mwana. Hapa ni kazi tu.
Hamna kupumzika.
Oya bro, usilegee.
Hapa ni kazi.
Wewe mwili wote nyama nyama hizi zimejaa jaa. Vipi wewe?
Hapa ni kazi tu.
Wewe usichanganyikiwe mdogo wangu. Hapa kazi tu.
Ndugu zangu, lakini pamoja na yote mimi na shida kidogo inanisumbua.
Sasa.
Unajua kwenye maisha bora ukose vitu vyote lakini sio kukosa amani ya moyo.
Kweli.
Kiuhalisia mimi sina amani ya moyo kabisa. Changamoto nilikuwa nayo kubwa ni swala la mke wangu. Mke wangu kwa kweli ni mtu ambaye sasa hivi amebadilika sana. Mke wangu ananidharau, ananidhalilisha mbele za watu, ananijibisha vibaya, anaenda huko anachelewa kurudi, hanisikilizi kwa chochote.
Kwani wewe umeoa?
Blaza, nimeoa.
Pole sana.
Watoto wangapi?
Sijabahatika kupata watoto lakini niko na mke wangu ni mwaka wa 3 sasa.
Mke wako kabila gani? Unaona hapo unaponiona mimi hapa. Sijawahi kuoa. Na wala sitarajii kwamba kuoa. Na wala sijui nitaoa lini. Mimi yangu mchanga, kulala mchanga, kuamka mchanga. Kama unavyoona. Hapo mwendo wa blister tu. Sawa? Mwanangu, tupambane.
Pole sana.
Asante sana. Kwenye swala la kuoa brother, sikushauri wala uoe. Kwa sababu hakuna mtu anayeshauriwa kuoa, isipokuwa kuoa ni wakati ukifika.
Sawa.
Japo wakati unaweza ukawa sahihi au sio sahihi. Mimi naweza nikasema kwangu wakati sio sahihi, kwa sababu napitia changamoto nyingi sana. Kwa hiyo nikaona niwashirikishe ndugu zangu ili muweze kunishauri hata ili mawili matatu.
Pole sana kaka. Unajua kuna kitu kidogo nataka nichangie. Blaza, hakuna kitu kizuri katika maisha kama pesa. Pesa ndo kila kitu. Mwanamke anakutesa braza, kisa pesa una. Jaribu kupambana, nguvu unazo. Utafanikiwa kwenye hilo swala. Na shemeji atatulia, mambo mengine yataendelea kaka.
Kweli kaka.
Pambana sana kaka.
Cha kushauri kingine ni kwamba haya maisha, ukiwa na kitu chako ukaona kimekutaiti, una uwezo kukifikisha kwa mtu mwingine kuweza kusaidia, usikifiche bro. Kifikishe. Kuna watu wajipigia kitanzi kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa jambo lako kweli ni la kwako, lakini ukiona limekubana, fikisha kwa mtu. Mimi cha kukushauri ndugu yangu ni kitu kimoja tu. Ninachokuomba wewe kama gentleman, mzee wa kupambana.
Ya.
Kwanza nakukubali tia tano. Nakukubali sana mwana. Ndiyo mbavu ipo, sema bado joint zimeisha kidogo.
Yani kuwa strong yani.
Kikubwa wewe ni mwanaume. Wanawake wana tabia hii moja. Wana tabia ya kuchomeka na sawa.
Chomoa.
Hiyo tabia hiyo wanafanya testing. Anakujaribu pap, akiona umelegea kesha anapitia pale pale. Kwa kinachohitajika, chungana sana na akili zao. Ndio maana hata Mtume akasema, yani nimesahau kidogo ile nani alisema, lakini wasema kwamba akili ya mwanamke ni sawa sana na mtoto mdogo. Sawa? Kwa yule ukishamuona vile, ndugu yangu, usimtie hata kofi. Ukimpiga kofi tu umeua.
Mwanamke anapigwa na pesa na kanga.
Bro, unasikia haya? Anapigwa kwa kanga na nini?
Wewe pambana kaka.
Na pesa.
Na pesa. Kwa lazima tupambane hapa tupate pesa.
Mwanamke apigwe ngumi kaka.
Oya sikia bro.
Pambana kaka.
Tubebe mzigo tuondoke.
Haina shida, mimi nashukuruni sana ndugu zangu. Nashukuru sana.
Pambana kaka, nguvu unazo kaka.
Haina haina noma.
Pambana sana.
Haina noma.
Mwanangu, vipi mwanangu? Hapa ni kazi mwanangu.
Kazi kaka.
Haujaja kulala.
Unalalaje kaka?
Oya sikia.
Ah, acha hivyo bwana.
Tunagawana 40,000 40,000 ujue.
Kaka hapa
Sawa sawa.
Huu mzigo uishi na ule pale uishe.
kukaza tu kaka. Kaka kukaza.
Sawa.
Mbona umekaa kimawazo mawazo sana?
Ah, brother,
Sijakuona leo ukija kazini.
ni kweli kaka, ni kweli nimeshindwa kuja kwa sababu unajua ukiona siku zote watu wanapambana, huwa wanapambana kwa ajili ya familia zao, kwa ajili ya ndugu zao, kwa ajili ya watu wao wa karibu ambao wanawapenda na wanaona muhimu katika maisha. Lakini ikifikia stage ambayo unapambania watu ambao hawaioni thamani yako, naona hakuna hata sababu ya kupambana. Ndio maana leo sijaonekana kabisa.
Ndugu yangu unakosea. Unakosea sana. Mimi naamini kwenye kupambana. Uwaga katika mapambano mtu upambanie kitu kimoja tu. Kuanzia mwenyewe mpaka familia yako. Kwa ukisema kwamba hujaja kwa sababu kuna watu ambao huwezi kuwapambania, unakosea. Uje kazini ndugu yangu.
Ni kweli. Ni kweli kaka unachokisema, lakini kitu kingine ambacho kinanifanya hata nisiendelee kupata shida ni kwa sababu ninaishi nina muda mfupi sana wa kuishi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kujitesa kwa sababu maisha yashafika mwisho.
Unajua sijakuelewa. Yaani una muda mfupi kuishi kinamna gani?
Niwe kuwekea scenario ambayo naipitia mimi na mke wangu nyumbani.
Ndio.
Kiukweli rafiki yangu, nisikufiche, nimeshindwa kabisa kumwacha yule mwanamke aishi kivyake. Kwa hiyo ninachokiona, kwa sababu siwezi kuishi bila yeye, afadhali na mimi mwenyewe niue. Kwa hiyo sioni haja ya kupambana, napambana kwa sababu.
Oya sikia mwanangu, wewe ni gentleman. Nakukubali kwanza ni mwana. Kwanza sio mwana tu, wewe ni ndugu. Sawa? Mimi ninachokuomba ndugu yangu, usiwe na fikra za kurudi nyuma, kuwa na fikra za kusonga mbele. Maana maisha ndiyo ni magumu. Sawa? Pamoja na kuchanganywa na nini, usiwe na fikra ya kufikiria kwenda kujiua. Si unanielewa? Yaani ni jambo baya sana ambalo hata Mwenyezi Mungu mwenyewe halipendi. Huwezi kufikiria habari ya kujiua kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke anafanya ujinga wake. Eh? Halafu unaona kwamba kwa kuwa nampenda sana si. Ndugu yangu, mimi nilikwambia toka mwanzo, mimi kupenda sijawahi kupenda. Lakini kwa jambo kama hili ni afadhali usafiri uende mbali kabisa kuliko kukaa sehemu ambayo ukiamka asubuhi unawaza kwamba hivi leo nikiamka mwanamke ananifanyia kitu gani? Pisha kidogo. Ndio mwanamke kidogo atajirudi kwenye akili, atajua kwamba kweli nilimkosea ndugu yangu. Lakini ukishindwa kufanya jambo hilo, kwa utajiua, lakini mimi sipendi ujue ndugu yangu. Wewe gentleman, mzee wa kazi.
Brother, hakuna mwanamume mwenye nguvu mbele ya mwanamke anayempenda. Mungu, mwanaume wa namna hiyo hakuna hajamuumba. Sio kwamba mimi ni mtu dhaifu kama hivyo, lakini brother, moyo, shida ni moyo. Napitia changamoto ngumu sana, lakini itoshe kusema kwamba nimekusikia ulichonishauri na ushauri wako ni mzuri, nitaufanyia kazi.
Upo sahihi, lakini narudia tena kusema. Unajua hata jamii ikija ikakaa ikafikiria kitu kama hiki ambacho unaweza kukifanya wewe, jamii itakuchukulia ni mtu mpumbavu tena mjinga ambao unajua kwa sababu ya matusi ya mwanamke, ukorofi nini, eh? Babu, haya mambo yaweza kusimplification yakafanyiwa na yakawa sawa. Sawa? Eh? Kwa hiyo vitu vingine uvifanye kuvirahisisha vionekane viwe rahisi. Sio kila kitu unachokiona kwamba kiwe kigumu kwako ndugu yangu. Vile vigumu vifanye viwe rahisi tu. Uamue tu kusema acha ipite, kuliko kusema kwamba ujipige kitanzi, ujiue, hakuna faida yoyote. Wewe unajiua saizi, kesho anaingiza mtu mwingine. Haya, faida yake nini?
Wewe mke umekufa, mke kakosa mke, mke kakosa mme, hatimaye wewe uliyekufa kaleta mwanamume mwingine. Haya, jiulize, aendelee? Anaendelea. Sasa ujinga unataka kufanya ndugu yangu. Nakukubali sana, wewe ni gentleman, mzee wa kazi, mzee wa brista, brista, brista. Oye, oye, akishua. Akishua.
Wakishua.
Oya, mwanangu, nielewe mwanangu hivi. Wewe ni mwana.
Haina shida. Haina shida.
Sitaki nikudondoshe. Wewe ukipotea tumepoteza familia yote.
Sawa sawa. Kabisa mwanangu.
Sawa?
Amini amini.
Amani?
Amani.
Amani iwepo.
Amani. Haina noma.
Akishua, mwanangu kama kawaida.
Wakishua. Haina noma.
Naomba uje kazini.
Haina noma.
Sawa?
Haina noma. Nitachoma baadaye bwana.
Unakuja kazini?
Nitafika kaka.
Freshi?
Fresh.
Kama kweli gonga mwanangu.
Eh.
Hiyo hiyo imo. Oya mwanangu.
Eh.
Wakishua!
Wakishua.
Wakishua!
Wakishua.
Oya. Mwanangu freshi.
Haina noma mwanangu.
Abe. Nimekumisi mume wangu, kama sasa kumbuka wote yani. Ah. Ndio nimefika nyumbani hapa sasa hivi mume wangu. Nimechoka maana sio kunibidua bidua kule. Ka? Haya leo kali. Sasa kwa ndani, yani mimi nalichukia mzee, yani sipendi. Yaani najuta kuolewa nalo, yani sikufichi. Najuta, sio ilikuwaje nikaolewa na huyu mwanaume. Ah. Unafikiri masiara? Yaani simpendi, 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 namchukia na limening'ang'ania hata linamfanyia vituko lakini bado linaning'ang'ania. Ndiyo. Mimi nakupenda sana mume wangu, nakupenda sana, sana zaidi ya sana. Kweli niamini. Sasa mume wangu acha tukupe, yaani acha tu nikupe maua yako leo. Yaani leo umejua kuniweza. Sio kunibidua huko ndugu yangu. Dirishani, sebleni baba kwenye makochi, baba sakafuni, kwenye kisturi. Popo kwenye ya mbingu, baba hatari. Nimkumbuka wewe mimi wa nini? Kutwa staili moja kama jenda jando vile. Sio alikatiwa hospitali huyu, ajenda porini. Maana wewe mwenzangu unavyoonekana porini mwenzangu umeingia. Ha! Oh, baby acha nikupe maua yako eh. Asante mume wangu. Ah, umenikosha. Umejua kuniweza. Ah, baba sio kile kiuno ndugu yangu. Kabila gani wewe? Ah, ndo maana hongera. Mamko apewe hongera zake akajua kukulea. Eh. Ana nini bwana kutwa staili moja bana kifo nani popo nani nini? Ah, kifo cha mimi mpaka na sahau staili yenyewe. Eh. Ananichosha. Sasa nampa hizo vitu humu ndani. We! Hajaiona nani yangu sijui mwezi wa ngapi? Sasa nini? Mwanaume hela hana. Show hana, kutwa staili moja. Bado nampa tu bado utupu wangu. Kazi gani? Aka sina huo muda. Wewe ndo kila kitu, wewe ndo I like it. Okay baby, nakupenda sana. Kweli nakupenda. Na nimefika hapa sasa hivi, na sisi niko ndani kwani nachoka mimi. Haulizi chochote mzee, hata nikitoka yani hata nikirudi na maini hapo haniulizi, anakula. Sasa tusema huyu mwanaume kusema nimeyatoa wapi? Hana huo muda. Hana. Wewe yani anakula ya mwanzo mwisho na haulizi mke wangu kimetoa wapi? Baadaye sasa katika mwanaume atasema mwanaume huyo. Ana maajabu yote kwangu fala. Wewe ndo kila kitu, wewe ndo jiamini ndugu yangu. Nikija kwako unanipa show za kibabe, nikiondoka na kibunda, na shida gani? Au ndo ukweli, nakupenda. Nakupenda sana, siwezi kukuacha. Okay.
Ni kweli mnapendana sana.
Ah.
Hata mimi pia nimejikuta nikiwa shabiki wa mahusiano yenu.
Hey, baby, baby. Subiri basi, nitakucheki baadaye maana hapa Ruba alishaingia nani? Bwana alishaingia Ruba ndugu yangu. Kama disco ishaingia Masai. Subiri baby yangu nitakupigia baadaye nikisha. Nakupenda. Okay baby, take care. Okay. Unasemaje? Kwani ndio umetokea?
Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Kwenye maisha ukikosa uvumilivu hauna tofauti na mbwa ambaye hana kwao.
Kila siku utakuwa unahangaika mpaka mwisho wa maisha yako. Mbona tulipendana zamani? Mbona nilikuvumilia katika magumu mengi wewe na familia yako? Mbona nilitoa muda wangu kwa ajili ya familia yako?
Sikia nikwambie, usinipigie kelele. Usinipigie nini? Kelele, na usiniletee uchuru hapa nyumbani kwangu. Mbona wewe mwenyewe una hela na kazi ya kuongea ongea tu. Ama nako sikatafuta hela huko. Wewe vipi wewe?
Okay. Nilivyofukuzwa kazi na kutaifishwa kila kitu, nilihisi kama Mungu amenionea sana. Lakini pengine ilikuwa ina maana sana kwa sababu alihitaji nione naishi na watu wa aina gani. Haya mambo unayonifanyia haunitendei haki kabisa. Ungekumbuka hata nilikokutoa. Huyo mwanaume anayekutamani leo, anayekubidua bidua unajisifia nikiwa nakusikia kwa masikio yangu, anakubidua kwa sababu ya nguvu yangu. Ulikula ukapendeza ukanawiri, ndio maana akakutaka. Sidhani kama ungekuwa ni mtu mchafu mchafu ambaye ueleweki, una mbele wala nyuma, kama angekutamani leo. Basi ukikaa vizuri, niheshimu hata mimi ambaye nimekufanya huyo mwanaume akakuona na akakutamani.
Mtolee uchuru wako hapa.
Nikwambie tu, mbio za sakafuni huishia ukingoni.
Kwani si uniache, si unipe talaka yangu jamani, kwa lazima kukaa na mimi?
Mwisho wako hauko mbali.
Asante wewe. Wewe shika mkoba weka ndani. Wewe. Asa huyu leo atakula jibu